Kwa majina naitwa John Isaac Migila. Mimi ni gospel musician artist na compose, nafanya mziki na nafanya mziki katika hapa hapa katika nchi ya Tanzania. Unfortunately, miezi miwili kama sio mitatu iliyopita niliweza ku release au kuachia album yangu kwa mara ya kwanza kabisa tangu career yangu ya mziki nianze, na inaenda kwa jina la Tumaini Langu EP. Of course ni album moja nzuri sana ambayo ina nyimbo 8 ndani yake, na nilijaribu kufanya mixing ya language kwa sababu ya mashabiki zangu, kwa sababu najua kuna mashabiki wengine wako nchi za nje na hawazungumzi Kiswahili. Kwa hivyo kuna nyimbo kadhaa ambazo zina nyimbo za kuna nimetafsiri kwa Kiingereza, lakini pia kuna zingine ambazo ni za Kiswahili. Kwa hivyo lengo la kuwaita au kuwa na nyinyi waandishi wa habari ni kwamba nataka kuweza kuexpress the way kwanza albamu yenyewe ilivyo na ukubwa wenyewe, au katika project nzima nilivyoweza kui launch na kuifanya katika ukubwa wake. Kwa hiyo nilifikiri ni jambo moja la busara, kwa sababu kwa namna moja au nyingine itaweza kuwafikia mashabiki zangu popote pale walipo, lakini pia nimeona ni heri sana kwa sababu ni jambo ambalo halitakiwi kukaa kimya. Kwenye hii album nimeweza kushirikisha wasanii wawili tu kwa sababu ya location ambayo nafanyia kazi, lakini nimeweza kumshirikisha producer wangu ambaye amefanya ngoma zote hizi, anaitwa Press Beats. Nimefanya naye ngoma namba 6 inaitwa Utukufu, lakini pia nimeweza kufanya na dada mmoja anaitwa Nasha kwenye nyimbo track namba nadhani 4 kama sikosei, inaitwa Baba Yangu. Kwa hiyo ni wawili tu nimeweza kufanya nao kazi kwenye album yangu nzima ya nyimbo 8. Tunataka content, yani kila kitu ambacho ni content ambacho nimekiimba, ambacho nimekizungumza, ambacho nimekitranslate au ambacho nimekicompose, ndicho hicho kitu ambacho natamani sana mtu au watu waweze kukipata ili mioyo yao ibadilike katika namna moja au nyingine, kwa sababu muziki wa gospel unakutransform, unakutoa kwenye negative kukupeleka kwenye positive. Kwa hivyo lengo langu mimi na shauku langu kubwa sio tu kufurahia ukubwa wa video, sio kufurahia gharama nilizotumia na vitu vingine. Lengo langu mimi nilikuwa nataka Mtanzania au mtu yeyote nje ya Tanzania aweze kuwa transformed, kwa maana ya kumjua who is Jesus Christ, the kingdom of God, na kujua namna ya kutoka katika hasi au mtazamo hasi kwenye mtazamo chanya. Hiyo ndio shauku yangu kubwa kuliko kitu kingine chochote ninachoweza kukifanya katika muziki. Mimi jina langu ni official kabisa ni John Migila, na of course kwenye digital platform zote za music inapatikana, na pia kwenye social media zote jina langu ni the same John Migila, ikiwemo Instagram na YouTube na vitu vingine na Facebook na vitu kama hivyo. Kwa hivyo mimi nafikiri ni kama vile na I'm asking people waweze kuengage na my music, kwa sababu lengo langu mimi ni transformation, na watu waweze kuwa transformed kutoka kwenye, kama nilivyosema, kutoka kwenye negativity kwenda kwenye positive. Nadhani hiyo ni shauku yangu kubwa zaidi, ndio maana nafanya muziki wa gospel.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.